Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii, tunaendelea na darasa mbalimbali na maudhui mbalimbali ambao kila wakati na kila muda tunazileta katika chaneli yetu hii. Kwa hiyo wale ambao wanaipita na bado wanaangalia hawajasubscribe, basi wasubscribe hivi sasa ili kila darasa ambazo zinakuja waweze kuzipata biidhnillahi taala. Na leo walillahi alhamdu, tutakwenda kuangalia aya tatu zenye maajabu makubwa na kutumia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linaloitwa An-Nur. An-Nur. Aya hizi tatu tunazokwenda kuzitumia siku ya leo ni kwa wale ambao wenye tatizo la nuksi katika miili yao, hawaonekani, yani mambo yao yamekuwa ovyo kabisa. Sasa tunaenda kuelekeza jinsi gani unaweza ukajisaidia wewe mwenyewe kupitia hizi aya tatu ambazo leo tunakwenda kuzitaja, tunakwenda kuzisoma, alafu utaelekezwa namna gani utakwenda kuzitumia aya hizi tatu. Wallahi ladhim, jina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina yake 99. Na kila jina moja bimaana fasiri yake inakuwa ni pana, ni pana sana na ina faida kubwa sana kwa mwanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri, basi niombeni kwa majina hayo. Bimaana ukianza jina la kwanza, jina la pili mpaka la 99, yote yana manufaa na yana faida kubwa sana kwetu sisi Waislamu. Kwa hiyo ni vyema mtu anapokuwa anaomba madua basi kuyatumia haya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yana faida kubwa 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 sana. Leo walilahi alhamdu tunakwenda kuzitumia aya tatu. Tunakwenda kuzitumia aya tatu ambazo kwamba zina manufaa makubwa sana sana hizi tatu. Na hizi kwa mtu ambaye mwenye tatizo hilo tulilosema la nuksi katika mwili wake. Mwingine anaweza akafikiria kwamba hivi inavyoelezwa hii nuksi inatokana na nini? Nuksi maana yake ni upepo fulani mbaya unaweza ukampata mwanadamu, aidha wa kijini au wa kichawi. Na hizi zipo sampuli nyingi sana hizi nuksi, lakini mimi nitakutajia saba kwa haraka haraka, kisha baada hapa tuingie katika hizi aya ambazo utakwenda kuzisoma kwa ajili ya kujiosha katika hali kama hiyo. Kuna nuksi za aina saba nitakutajia. Ya kwanza ni nuksi inayosababishwa na mtu kutambuka vitu vibaya. Kuna baadhi ya maeneo unaweza ukapita katika njia panda, utakuta kuna mayai yamewekwa, kuna vyungu, si kuna nini, kuna matalasimu. Maeneo yale ukitambuka vile vitu, basi unaweza ukaivaa nuksi. Ndio hizo mtu mambo yake mabaya, kile kitu kinaharibika, yani ule upepo mbaya. Hii ya kwanza. Lakini ya pili inatokana na mazindiko mabaya. Kuna baadhi ya nyumba zinazindikwa mazindiko, wanaweka mazindiko. Yale mazindiko baadaye yanakuja kuwadhuru wale watu wa mle ndani mle. Ndio maana utakuta mtu katoka Kigoma huko amefika Dar es Salaam hapa, akapanga nyumba moja Dar es Salaam. Baada ya kupanga ile nyumba, kila kitu anachofanya hakiendi sawa. Yaani mpaka nafikia hatua na mabola nihame. Kalipa kodi ya miezi 6, akaa miezi miwili ana mabola nihame, kodi yake anaiacha. Kwa hiyo kazi yake inakuwa ni kumaliza nyumba. Kumbe ameingia katika nyumba ambayo ndani yake ilikuwa na hali ya hiyo zohari nuksi ambayo kwamba inakwenda kuwadhuru watu wa mle ndani. Lakini ya pili inatokana na jasho. Na hapa nitaposema jasho la mwili, mfano labda mtu amevaa nguo yake, ile nguo kabla hajaifua wewe ukaenda kuiazima ile nguo alafu ukaivaa. Na hapa sana sana upande wa kina mama, upande wa kina dada wana tabia kuazimana zile nguo. Labda yule aliyevaa na hali hiyo, unapochukua nguo yake bila kuifua ukaenda ukaivaa, basi utaweza ukapata hali na mazingira kama hayo. Kwa hiyo hiyo ni aina ya tatu ambayo mtu anaweza akaipata. Ndio maana leo tukasema tutatoa maelekezo na kukupa hizi aya uende ukafanye mwenyewe ili uweze kuotosha na mazingira na hali kama hiyo. Hiyo ni nuksi ya aina ya ngapi? Ya tatu. Nimesema leo nitakuelezea saba tu. Leo nitakuelezea saba. Leo nitakuelezea saba ambayo mtu amepata katika jasho la nguo. Lakini ya nne ni nuksi ya kwenye majalala, kwenye sehemu ambazo zinatupwa takataka.
Ogopa sana zile sehemu ambazo watu mara nyingi wanatupa takataka. Usipende sana maeneo yale ukatisha kupita mara kwa mara, ni maeneo mabaya sana yale. Usipende mara kwa mara sehemu ambazo watu wanatupa sana matakataka, wewe kupenda kupita pita sana katika maeneo hayo. Unaweza ukavizua vitu ambavyo hukuvipangia, unaweza ukavizua vitu ambavyo usivyovijua. Kwa hiyo hii ni aina ya nne, unaweza ukaizoa katika sehemu ambayo inatupwa takataka. Lakini ya tano inatokana na tendo la ndoa, inatokana na tendo la ndoa. Hii ina maana gani? Ina maana inawezekana pengine mwanamume labda amemchukua mwanamke, lakini bahati mbaya yule mwanamke alimchukua na hali na mazingira kama hayo, kitendo cha yeye kukutana naye yule kimwili tayari ameshaivaa, au la pengine ile hali anayo yule mwanamume, kitendo cha yule mwanamke kukutana na huyu mwanamume anakuwa tayari ameshaivaa. Na ninyi wenyewe mmewahi kusikia kuna watu wanasema kwamba bwana jana bwana ukienda na mwanamke fulani bwana shekhe, kila kitu kinaharibika bwana. Mwanamke mwingine anasema da bwana ukitembea na mwanamume fulani bwana, mambo yangu yanakuwa mabaya sana. Ni hali ya ile hizo hali ambayo kwamba mtu alikuwa nayo, lakini mwenyewe anakuwa hajielewi. Kwa hiyo hizi tano hizi ni aina, ziko nyingi, lakini nitakueleza, nilipanga nikueleze saba. Tuishie katika hizi tano, zikamate ili tuingie katika mada yetu sasa. Sasa hizi unaziondoaje? Hizi tunakwenda kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Nur, An-Nur, An-Nur. Nuru, kila mmoja anafahamu maana yake nini. Kazi ya nuru ni kuangaza, ni kumulika, ni kusafisha, ndo kazi yake hiyo nuru. Kwa miongoni katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi ni nuru. Ndio maana anasema kwamba Allahu nuru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu yeye ndio nuru ya mbingu na ndio nuru ya ardhi. Sasa wewe unafanyaje mwenye hali na mazingira kama hayo? Mwenye hali na mazingira kama hayo, yeye cha kufanya anachukua kwanza maji ya kawaida yale maji anayatia katika ndoo, aidha lita 10, aidha lita 20, aidha lita 30, lakini yale maji ambayo yeye yatamfaa kwenda kuyaoga. Atapochukua yale maji yake atayainamia yale maji, alafu atayasomea hivi ifuatavyo. Hapa ndo nisikilize kwa makini sana, tunakwenda katika somo letu la leo. Ushachukua maji yako mfano kwenye sufuria ama kwenye ndoo, alafu unayainamia yale mpaka pua zako zielekee mle katika yale maji, ya pua zako zielekee katika yale maji. Kishaelekea mle, utaanza kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21, mara 21. Baada ya hapo utaanza kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Nur mara 100. Ya Nur, ya Nur, ya Nur, ya Nur, ya Nur mara 100. Baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammadi mara 100. Hapana, mara 10. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali, mara 10. Baada ya hapo utasoma Suratul Fatha mara 10. Bimaana Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, mpaka mara ngapi? Mara 10. Ukimaliza mara 10 utataja majina haya, utasema ya Allah ya Khaliqu ya Musawwir, ya Allah ya Khaliqu ya Musawwir, ya Allah ya Khaliqu ya Musawwir, ya Allah ya Khaliq. Hizi utakula nazo takriban mara 100. Yani zote hizo unasoma mle katika maji, ili hali mdomo wako, pua yako imeelekea mle ndani ya yale maji, yani pumzi yako iangukie mle. Ukimaliza hapo utasoma aya hii nasema wanazaa yadahu fa idha hiya ba'dahu fa idha hiya baydahu fa idha hiya baydahu linnadhirin. Narudia tena, wanazaa yadahu fa idha hiya baydau linnadhirin. Narudia tena, wanazaa yadahu fa idha hiya baydau linnadhirin. Hii ni aya ya 108 katika surati Al-Imran. Baada ya hapo utasoma tena aya hii. Hii utaisoma mara 10 katika yale maji. Baada ya hapo utasoma aya hii, yakhruju minha lu'lu'un wal marjan, yakhruju minha lu'lu'un wal marjan. Hii nayo utaisoma katika yale maji, hadi wakati pumzi yako inaangukia mle katika maji, utaisoma mara 10. Hii ni Surati Ar-Rahman na hii aya nambari 21. Baada hapo utasoma tena kaannahunna liyaqutu wal marjan, kaannahunna liyaqutu wal marjan, na hii ni aya nambari 57 kwenye surati Ar-Rahman, kaannahunna alyaqutu wal marjan. Nayo hii utaisoma mara 10 katika yale maji, ili hali pumzi zako zinaangukia mle katika yale maji. Ukimaliza hapo sasa, yale maji tumia kuyaoga. Yale maji utayaoga kwa muda wa siku tatu, utayaoga kwa muda wa siku tatu, utayaoga kwa muda wa siku tatu. Walillahi alhamdu, ukifanya hivyo basi hiyo hali itaondoka na mazingira yako yatarudi katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Utafanya hivyo inshallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondoa, yani kwa mtu mwenye nuksi, mwenye mikosi, mwenye zuhari, haonekani, mambo yake yamekuwa magumu, watu wanamtenga, watu wanamsema vibaya, basi utafanya kwa mtindo huu ambao nauelekeza. Fanya hivyo inshallah, na kama hauwezi basi ukifika pale kituoni kwetu sisi tunayo hayo maji ambayo tumeshafanyia kabisa. Ukifika unachukua tu unakwenda kuyatumia katika hali na mazingira kama haya. Kwa hiyo inshallah, hii ndio darasa la leo kwamba tunatumia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Nur kwenye kunawirisha miili yetu, na tumezitaja aya tatu ambazo hizi ni mahususi zinakwenda kung'arisha mwili wa mtu ambaye tayari umeshaharibika katika mazingira na hali kama hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.